Chini ya mwekezaji wao Mohamed Dewji, inasemekana kwamba yeye mwenyewe ameridhishwa na kiwango cha mchezaji huyo. Kama tunavyojua ni kwamba Mohamed Dewji anapomhitaji mchezaji yoyote yule yupo tayari kutoa kiasi cha fedha chochote kile kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anakuja kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni ndoto yake siku moja kuiona klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikitoa kombe la Afrika, kwa maana ya kombe la CAF Confederation Cup ambalo msimu uliopita Wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kufika ama kutinga hatua ya fainali licha ya kupoteza mbele ya RS Berkane. Lakini pia kunako kombe la CAF Champions League pia Mohamed Dewji ni miongoni mwa watu ambao wana ndoto za kuweza kuiona klabu hiyo siku moja ikiweza kutoa kombe hilo la CAF Champions League. Bwana, miongoni sasa mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kupisha eneo hilo ambao wanacheza eneo hilo ambalo anacheza pia Musa Bala Conte ni Augustine Okejepha ambaye alijiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea kule kunako ligi kuu ya pale nchini Nigeria. Miongoni mwa MVP ambao waliweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wameshindwa kabisa kuonesha kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wakikitegemea kutoka kwa mchezaji huyo. Lakini pia kama tunavyojua ni kwamba ticha Fabrice Luamba Ngoma tayari alikwisha kuagana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunajua kabisa msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba moja kwa moja wana uhakika kwamba wataweza kunasa saini ya huyo mchezaji huyo Musa Bala Conte, kijana mwenye miaka 21 mpaka hivi sasa, raia wa pale nchini Guinea ambapo anatokea Musa Pimpin Kamara. Na dili hili huenda likawa jepesi kwa sababu mchezaji huyo pia anawasiliana vyema na golikipa wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Musa Pimpin Kamara, kwa sababu pia ni wachezaji ambao wanafahamiana kwa sababu pia wametokea nchi moja. Lakini pia kocha mkuu Fadlu David mara baada ya mchezo wao wa hatua ya makundi walipokutana na CS Sfaxien, mara baada ya kuweza kukamilika pia Fadlu David alimtumia Musa Pimpin Kamara kuweza kuzungumza naye kwamba kumpa taarifa kwamba anamuhitaji kunako klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, hizo ni tetesi ambazo zinahusiana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sasa cha msingi kwamba unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wa kulia hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe, ukishabonyeza tu moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Kama kawaida, sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti tunakuwa tunakuletea hapa na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Endelea kuwa na wakati mwema.